Tukae. Ambalo umetupa tunalibariki. Naomba neema yako juu ya neno hili ambalo umetupatia. Sema na maisha yetu, sema na kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Sema tena amen. Sema. Andika kichwa cha somo, Mungu niunganishe na kicheko. Mungu niunganishe na kicheko. Mungu niunganishe na kicheko. Hicho ndicho kichwa chetu cha somo, ama hilo ndilo somo kuu. Hebu sema somo kuu.
Somo kuu.
Hebu sema tena, Mungu niunganishe na kicheko.
Mungu niunganishe na kicheko.
Yeah. Kuunganishwa na kicheko, kuna namna nyingi ya Mungu kukuunganisha na kicheko. Kuna maeneo mengi ambayo Mungu anaweza kakuunganisha na kicheko na maisha yako yakabadilika yasiwe kama yalivyo. Sema amen. Kwa hiyo tunatamani mwaka tunaouendea uwe ni mwaka wa kicheko. Sema amen. Ama Mungu atuunganishe na kicheko kwenye maeneo mengi. Sema amen. Kuna watu wanapita kwenye mazingira magumu, ama wanapita kwenye changamoto, ama wanapita kwenye hali ambayo wanakosa majibu, lakini Mungu anasema na mimi kwa ajili ya maisha yako, mwaka tunaoendea ni mwaka ambao Mungu anatamani akuunganishe na kicheko. Sema amen.
Amina.
Yawezekana umelia kwenye eneo la uchumi, umelia kwenye eneo la ndoa, umelia kwenye eneo la huduma, umelia kwenye eneo fulani, umekuwa ni mtu wa kilio, umekuwa ni mtu wa madeni, umekuwa ni mtu wa masikitiko, lakini Mungu anasema kwa maisha yako, mwaka unaoanza ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Shetani apende, shetani asipende, lazima uunganishwe na kicheko kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kwamba 2024 Mungu anakuunganisha na kicheko. Haijalishi watu hawatapenda, haijalishi watu watapenda, haijalishi watu watasema ama watasema, lakini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako, mwaka unaoanza ni mwaka wa kicheko kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilia sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilia sana, wanakosa amani kwenye baadhi ya maeneo mengi, lakini Mungu anasema kwa ajili yako, mwaka unaoanza Mungu anakuunganisha na kicheko. Tunapozungumza kwa habari ya Mungu akuunganisha na kicheko, lazima uyatambue majira. Sema majira.
Majira.
Sema tena kanisa, majira.
Majira.
Sema tena, rudia, majira.
Majira.
Lazima uyatambue majira. Kwa nini tunataka kuyatambua majira? Biblia inasema kila jambo lina majira yake. Kila jambo lina majira. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha yako pasipo majira. Sema amen.
Amen.
Ukiona kuna baraka, ujue ndo majira. Ukiona kuna hali fulani umekutana nayo, kila jambo linalotokea kwa maisha ya mtu kuna majira ambayo Mungu amekusudia ili jambo litokee, na baada ya kupita kwenye hayo majira, mbele yake kuna utukufu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Hebu soma kitabu cha Mhubiri kidogo, tuende kuangalia vipengele fulani ambavyo vinaweza vikakusaidia. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 3 na sura ya kwanza, Biblia inasemaje pale?
Nitasoma.
Karibu.
Kwa kila jambo kuna majira yake Na wakati.
Kwa kila jambo kuna majira. Mwambie mwenzako usichanganye majira.
Usichanganye majira.
Mwambie tena usichanganye majira.
Usichanganye majira.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira. Kwa hiyo ili wewe uweze kuona baraka za Mungu, Lazima uyajue majira ili uweze kufanikiwa. Lazima utembee kwenye majira yako. Inamaanisha majira yako yakifika, hata kama mizimu ya kwenu itasema iinuke, hata kama wataenda kwa waganga wa kienyeji wajaribu kukuzuia, hawawezi kufanikiwa kwa sababu ya majira. Majira, sema amen. Ninaposema kwa habari ya majira, inamaanisha majira haya ninayoyazungumza Mungu amemaanisha na anatamani majira yanayokuja akuunganishe na kicheko kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake. Majira ya kuomba ya kukute kwenye maombi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Majira ya kufurahi ya kukute una furaha. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kila jambo lina majira. Kila jambo lina majira. Usichanganye majira ili uweze kufanikiwa. Watu waliofanikiwa kwenye maisha waliyajua majira, walitembea na majira, kwa sababu Mungu akitaka kukubariki haangalii watu wanasema nini, haangalii madhabahu ya kwenu inaamua nini kwenye maisha yako. Mungu anachokiangalia, anaangalia majira. Haijalishi madhabahu ipo ama madhabahu hakuna, haijalishi watu watasema ama watu hawatasema.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Mungu akitaka kuyabadilisha maisha yako leo, anachokitazama ni majira.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Haijalishi watu watasema nini, haijalishi watu watazungumza nini, majira yako yakifika, hata kama watu watasema, watasema, lakini majira yamefika.
Amina.
Watazungumza, lakini majira yamefika.
Amen.
Watakukataa, lakini majira yamefika. Majira ya mtu yakifika, hakuna mtu anaweza kuzuia. Sema amen.
Amen. Amina.
Hata kama watasema maneno mabaya, hata kama watazungumza maneno mabaya, majira ya kuunganishwa na kicheko kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, ofisini kwako, kama ni majira ya kuunganishwa na kicheko, ninasema hivi, lazima utacheka tu.
Ndio. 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 Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Hata kama wengine watakasirika, we utacheka, kwa sababu majira ya kuunganishwa na kicheko yamefika.
Yes. Ndio. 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 Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima utembee kwenye majira, usichanganye mambo, usichanganye vitu. Ukichanganya mambo au ukichanganya vitu, hauwezi kufika mahali Mungu amekusudia ufike.
Ndio.
Kwa hiyo kila jambo unaloliona linalotokea duniani, linalotokea kwenye maisha yako, linalotokea kwenye maisha ya mtu, yako majira.
Ndio. Amen.
Amen.
Amina.
Na kama ni majira ambayo Mungu anataka wewe upite kwenye eneo fulani, hakuna mtu atazuia. Hakuna mtu atazuia.
Amina.
Hata kama tukisema tuombe, kama Mungu amekusudia haya majira, lazima apite kwenye eneo fulani. Hata kama tutafunga, hata kama tutaomba, Mungu anaweza akanyamaza.
Ndio. Amen.
Kwa nini ananyamaza? Majira ndo majira. Yawezekana tunazuia kwa njia ya maombi, kumbe tunazuia kuinuliwa kwako, kumbe tunazuia kufanikiwa kwako. Kwa maana kama majira fulani utapita kwenye changamoto fulani au utapita kwenye eneo fulani, ina maana baada ya kupita kuna kuinuliwa. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo tukisema tuzuie, tunazuia we kuinuliwa, tunazuia we kufanikiwa, tunazuia we kubadilishwa, tunazuia we kutofautishwa.
Amen.
Lazima uelewe kila jambo linalotokea kwenye maisha yangu yako majira ambayo Mungu amepanga hili litokee.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mwambie mwenzako usichanganye majira.
Usichanganye majira.
Rudia tena, usichanganye majira.
Usichanganye majira.
Majira ya kuomba, ukisikia ndani yako shauku ya kuomba ama msukumo wa kuomba sana, omba kwa wakati huo, kwa sababu ndiyo majira Mungu ametaka uombe, ndiyo majira Mungu Amekusudia uombe.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo omba sana, omba sana, kwa sababu ule msukumo ndani yako wa kuomba inamaanisha kuna jambo fulani Mungu analitengeneza katika ulimwengu wa roho, ama kuna jambo fulani linaweza likatokea kesho, linaweza likatokea baadaye. Kwa hiyo ukisikia ndani yako msukumo wa kufanya kitu fulani, fanya kwa sababu ndio majira. Umesikia msukumo wa kumbariki mtumishi wa Mungu, fanya kwa sababu ndio majira. Umesikia ndani yako msukumo wa kufanya kazi ya Mungu sana mwaka huu, fanya kwa sababu ndio majira ambayo Mungu ameweka, Mungu amekusudia, kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake. Sema amen.
Amen.
Usifanye kitu pasipokuwa na majira, utafeli, hautafika mbali, hautafanikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kuna mambo yanaweza yakabadilika kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, lakini watu wasiokuwa na ufahamu wakaongea vitu vingine. Kumbe ni majira ambayo Mungu amekusudia ya mambo yatokee, kwa sababu kuna vitu ambavyo anataka kuvirekebisha, kuvitengeneza. Sema amen. Sijui kama unanielewa. Ninasema kuna majira watu wanaweza wasikuelewe, watu wanaweza wasielewe kile unafanya, lakini kwa sababu ni majira ya Mungu, Mungu anaweza akaruhusu mambo fulani yatokee. Kuna vitu anavitengeneza, kuna vitu anavirekebisha.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kila jambo lina majira yake.
Amen.
Kwa hiyo usichanganye. Ukiona mabadiliko kwenye baadhi ya eneo usiogope, wewe endelea kusonga mbele, wewe endelea. Mungu kuna mambo anayatengeneza. Kwa hiyo ukitazama yale yanayobadilika, na wewe utabadilika, lakini ukiendelea kusonga mbele, Mungu ataendelea kutengeneza, na baada ya kutengeneza, wewe utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona heshima yako, utaanza kuona kuinuliwa kwako, kwa sababu majira yanapobadilika, maisha ya mtu lazima yabadilike, mtazamo wa mtu lazima ubadilike, maono ya mtu lazima yabadilike, ongea ya mtu lazima ibadilike. Mungu anapotamani akuunganishe na kicheko, kwa sababu ndo majira yako, kuna baadhi ya vitu vitabadilika. Sema amen.
Amina.
Mungu anapotamani akuunganishe na kicheko, kwa sababu anaona haya ndiyo majira. Nataka niseme nini? Kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika sawasawa na yale majira jinsi yanavyobadilika, na wewe utabadilika tu. Hata vaa yako lazima itabadilika, hata mwenendo wako lazima utabadilika, hata ongea yako lazima itabadilika, hata cheka yako lazima itabadilika. Kwa nini umeunganishwa na kicheko? Kwa sababu ndiyo majira, ndiyo majira, ndiyo majira. Ninaongea na mama moja, ninaongea na mtu mmoja ambaye anatamani mwaka huu Mungu amuunganishe na kicheko kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, mipango yake. Nasema na mtu mmoja ambaye anasema huu mwaka unaoanza ni mwaka wangu wa kuunganishwa na kicheko. Sema amen.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Majira. Mwambie mwenzako majira.
Majira.
Majira yako ikifika, sikiliza nikwambie, majira ikifika kwenye maisha yako, sikiliza, hata shetani yeye anashindwa kukuelewa, maana anakutazama lakini anaona mbona kama unabadilika badilika, yaani kuzimu haikuelewe. Kwa nini Bwana amekuunganisha? Bwana amekuunganisha kwa sababu majira, majira, majira. Naongea na mtu ambaye naona majira yake ya kuinuliwa imefika, majira yake ya kuunganishwa na kicheko imefika, majira yake ya kutembea na vazi jingine imefika. Nasema na mtu ambaye yuko tayari historia ya maisha yake ibadilike.
Amina.
Bora masakata sempoko rabasuka.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Ninasema majira yako ikifika, kuzimu hawataelewa, kuzimu watabaki wanaduaa, kuzimu watabaki wanashangaa, ilikuwaje tukamwachia huyu Bwana? Yaani kuzimu watabaki wanaulizana kwa nini? Kwa sababu majira imefika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna baadhi ya watu Mungu ananiambia watafanikiwa, si kwa sababu wanaomba sana, kwa sababu majira yao imefika. Majira yao imefika. Majira ya kuunganishwa na kicheko imefika. Kwa hiyo ni lazima wacheke, ni lazima wacheke, wakutanishwe na watu sahihi, ni lazima wacheke, watembee na magari mazuri, ni lazima wacheke, wakae kwenye nyumba nzuri, ni lazima wacheke, watafanikiwa, ni lazima wacheke. Kwa nini? Kwa sababu majira yako ikifika, hata madhabahu ya kwenu, hata mizimu, maneno yaliyotamkwa hayawezi kusimama mbele yako. Sema amen.
Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amina.
Nazungumza na watu ambao Mungu anawaunganisha mwaka unaokuja na kicheko. Ninasema na watu ambao Mungu anawaunganisha na kicheko mwaka huu. Hautabaki kama ulivyo. 24 hautakuwa kama ulivyo. Maisha yako itabadilika, mtazamo wako utabadilika, kuwaza kwako kutabadilika, tembea yako itabadilika. Sikiliza nikwambie, anza kubadilisha mind yako, anza kubadilisha ufahamu, anza kubadilisha namna ya kufikiri kwako, namna ya kuwaza kwako. Sikiliza nikwambie, bado hujanielewa. Anza kubadilisha baadhi ya marafiki, kwa sababu majira, kwa sababu majira Mungu ananionyesha unaunganishwa na kicheko, inamaanisha majira yako imefika, majira yako imefika. Kuna baadhi ya vitu vinaenda kubadilika, hata marafiki watabadilika. Kwa sababu gani wanabadilika? Sio utawafukuza, majira yanawafukuza, majira yanawafukuza, majira yanabadilika. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Sijui kama unanielewa. Orapasaka, sijui kama unaelewa. Majira yakibadilika,
Ndio.
kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu lazima wabadilike.
Yes. Amina. Yes.
Kuna baadhi ya watu lazima wabadilike.
Ndio. Amina.
Sikiliza, kwa sababu majira imefika, majira imefika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya marafiki zako lazima waondoke, iwe mmegombana, iwe mjagombana, majira imefika.
Amina. Amen. Ndio. Yes. Yes.
Majira yakifika ya kuunganishwa na kicheko, sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya watu lazima uambatane nao.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Kuna baadhi ya watu lazima uunganishwe nao, kwa sababu watu wanaokuja na majira wamebeba mawazo mapya, wamebeba maono mapya, wamebeba mtazamo mpya, wamebeba fikra mpya.
Ndio.
Oh, zeketete. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Nasema majira, nasema majira ya kuunganishwa na kicheko 2024 yanakuja na mtazamo mpya, yanakuja na maono mapya, yanakuja na fikra mpya, yanakuja na malengo mapya, yanakuja na watu wapya. Sikiliza nikwambie, isikusumbue kabisa ukiona rafiki yako mpendwa ameondoka, inamaanisha majira yamemuondoa, majira yake kwako yameisha. Hakuna kitu ambacho anaweza akakizungumza tena kikabadilisha maisha yako, kikabadilisha mtazamo wako, kikabadilisha fikra zako. Majira yanapobadilika, watu wanabadilika. Hechechechechechecheche. Sijui kama unaelewa, sijui kama unaelewa. Usipoelewa, huu ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Utaendelea kung'ang'ania wale marafiki ambao muda wao kwako umeisha. Kuna watu ambao muda wao kwako umekwisha isha. Usiendelee kung'ang'ana nao. We acha majira ya waondoe kwenye maisha yako, na wakiondoka usiulize kwa nini fulani ameondoka, kwa nini apigi simu tena. Majira yanapobadilika, mambo yanabadilika.
Ndio. Yes. Amina.
Hehe, hehe.
Yes.
Sema amen, sema amen.
Amina. Amen.
Hatufanikiwi kwa sababu hatujui, hatuelewi.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba mtu wa rohoni anajua, anatambua, anaelewa.
Yes. Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo.
Kwa hiyo ninachokueleza, Mungu ameniambia, najua ninachokueleza, natambua ninachokueleza, naelewa ninachokueleza.
Yes. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Sikiliza nikwambie, kule nje hawataelewa, lakini majira yako ya kuinuliwa yatakapofika, watabaki wanashangaa tu, watabaki njia panda, wanasema mbona tulimzuia sana, mbona tulimwekea vikwazo sana, mbona tulimsema sana, imekuwaje sasa maisha yake inabadilika?
Amina.
Imekuwaje sasa huduma yake inabadilika? Imekuwaje sasa mipango yake inabadilika? Imekuwaje sasa anatembea na gari, anatembea na gari, sio kwa sababu aliomba sana, anatembea na gari sio kwa sababu alilala mlimani, anatembea na gari sio kwa sababu alienda kwa mganga wa kienyeji, anatembea na gari kwa sababu majira yake ya kuunganishwa na kicheko imefika. Mtu mwenye akili aseme yo, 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 yo.
Amina. Yes.
Shamakatatata rapasakatakata rimasakatapaka.
Amina. Ndiyo. Amina.
Oh, sijui kama unaelewa, sijui kama unaelewa, sijui kama unaelewa.
Yes. Amina. Ndiyo.
Ni mwaka wako wa kuunganishwa na kicheko kwenye maisha yako. Ni mwaka wako wa kuunganishwa na kicheko kwenye biashara yako. Lazima vitu vibadilike, lazima mambo yabadilike. Mwaka unapoisha tunaona mabadiliko. Kwa hiyo kama mwaka unabadilika, hata we lazima ubadilike, hautakuwa kama zamani. Tarajia 2024 kicheko kwenye maisha yako, kicheko kwenye huduma yako, kicheko kwenye biashara yako, kicheko kwenye ndoa yako. Anza kuondoa mawazo ya zamani, anza kuondoa fikra za zamani. Mwambie Mungu, leta mawazo mapya, leta mtazamo mpya, leta maono mapya, leta fikra mpya, leta mipango mapya. Kwa nini Mungu analeta vitu vyote hivi? Kwa sababu ya majira. Woo! Shakaramaseke
Amina. Yes.
ripakasakapa. Majira, majira, majira ikibadilika, kuna baadhi ya watu hawaelewi. Watu wanaoambatana na wewe hawataelewa.
Amina.
Watu ambao wanasimama na wewe hawataelewa.
Ndiyo. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu majira yanapobadilika kwa maisha ya mtu, sikiliza nikwambie, namna ya kufikiri pia kunabadilika, namna ya kuwaza kunabadilika, namna ya kutazama kunabadilika, namna ya kupiga hatua kunabadilika.
Yes. Amina. Yes.
Yes, majira yanakuja na fursa mpya kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amina.
Majira yanakuja na mtazamo mpya kwenye maisha yako.
Amina.
Sikiliza nikwambie, usicheze mbali wakati mwaka unaanza.
Ndiyo. Amina. Amina.
Hakikisha mwaka wako unaupokelea kwenye madhabahu. Hakikisha sasa mwaka unaoanza uko madhabahuni. Sikiliza nikwambie, hatima ya mtu inaamuliwa na mahali ambapo atakuwepo siku hiyo. Kama utakuwepo disco, kama utakuwepo barabarani ukasikia yale makelele, hatima yako 2024 itaamuliwa na yale makelele utakayoyasikia barabarani. Kama utakuwepo madhabahuni ukasikia neno la kukuvusha, hatima ya maisha yako itaamuliwa na lile neno ambalo limeachiliwa madhabahuni. Sikiliza nikwambie, majira ya kuunganishwa na kicheko lazima uwe macho.
Amina. Amen.
Shama karabasi.
Amen.
Hivi unanielewa?
Yes.
Hivi unanielewa?
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndiyo.
Majira ikifika, majira ikifika, sio watu tu hawaelewi, shetani mwenyewe hawezi kukuelewa.
Ndiyo. Amina.
Shetani yenyewe haelewi, kuzimu wenyewe hawaelewi, wachawi wenyewe hawaelewi, washirikina hawaelewi, majirani zako wenye roho mbaya hawataelewa, watasema huyu mtu ni mshirikina.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini majira, lakini majira, jua namna ya kutembea kwenye hayo majira. Majira ni zaidi ya pesa, majira ni zaidi ya biashara uliyoko nayo. Sikiliza Nikwambie, majira yako yakibadilika, hata uchumi wako lazima ubadilike, hata mawazo yako lazima yabadilike, hata mtazamo wako lazima ubadilike. Kwa hiyo kwa sasa hii hali unayopitia wewe usiogope, najua kabisa unapita mahali pagumu, wakati mwingine unanusurika kulala njaa. Usiogope kwa sababu Mungu amekusudia labda upite hapo. Kuna baadhi ya watu wanakuona ulifanikiwa, alafu sasa hivi wanaona maisha yako hayaeleweke, kwa hiyo wanashindwa kukuelewa. Sikiliza nikwambie, yako majira ambayo Mungu anaenda kuyabadilisha. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Majira ikibadilika, hauwezi kulia tena, hauwezi kulia tena.
Yes. Amina.
Majira ikibadilika, utajikuta unaanza kucheka tu. Kuunganishwa na kicheko, maana yake hautacheka tu kama mjinga, hautacheka barabarani kama mtu ambaye hajitambui. Maana yake utaunganishwa na watu sahihi, utaunganishwa na wafanyabiashara sahihi, utaunganishwa na watumishi sahihi, utaunganishwa na vitu sahihi. Majira ya kuunganishwa na kucheko, maana yake unaunganishwa na vile vitu ambavyo haukustahili kuwa navyo. Unaunganishwa na watu ambao haukustahili kusimama nao wala kutembea nao, yaani unaunganishwa na watu ambao ni sahihi.
Amina.
Makarebose, sema amen, sema amen, sema amen.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja.
Ndiyo.
Jua namna ya kutembea na majira. Mungu akubariki kwa sababu unaomba. Kuna watu wameomba na mpaka leo wanaomba, lakini majira, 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 majira kama haijafika, utaomba tu, utastruggle tu. Sikiliza nikwambie, hata kama utazunguka maombi na maombi, watumishi wakaweka mikono wakachoka, wakaweka na miguu, kama majira haijafika hakuna badiliko. Kama majira haijafika hakuna badiliko. Ndio maana Yesu alitembea na watu 5,000, lakini muujiza ulikuwa kwa mtu huyu ambaye majira yake ilikuwa tayari imefika.
Amina. Moja.
Wewe majira yako kama bado haijafika, unaweza ukastruggle kwenye eneo moja, unaweza ukapita kwenye eneo moja, lakini usielewe, usielewe. Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukasema siombi tena, unaweza ukasema mlimani siendi tena, unaweza ukasema hiki, unaweza ukasema kile. Watu wanaweza wakakwambia hiki, watu wanaweza wakakwambia kile, kwa sababu hauelewi, majira yako haijafika. Lakini majira ikifika, sikiliza nikwambie, utaomba kidogo tu, mambo makubwa yatatokea.
Ndiyo. Amina.
Kwa nini?
Amen.
Majira. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na rafiki yangu mmoja unasonga mbele, wakati mwingine unakosa hata nguo ya kubadilisha, lakini unasema anyway, hata sitabadilisha nguo, lakini kanisani lazima niwepo, kwa sababu haya ni majira ambayo Mungu ametaka nipite hapa. Ninajua iko wakati ambao utafika, sitapita hapa tena, maisha yangu yataenda kubadilika. Sema amen.
Amina.
Kuna baadhi ya wazazi leo wanakula matunda ya watoto wao kwa sababu waliomba, kwa sababu waliwekeza. Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo. Waliwekeza, waliomba, wakawekeza vitu madhabahuni, wakaomba sana juu ya familia zao, juu ya watoto wao, juu ya kazi zao, juu ya maisha yao, wakaomba sana, kwa sababu yalikuwa ni majira ambayo Mungu aliweka msukumo ndani yao ya kuomba. Lakini majira yanapofika ya kuunganishwa na kicheko, unashangaa familia zao zinabadilika, unashangaa mipango inabadilika.
Amina.
Unajiuliza, huyu mtu tulikuwa naye kanisani juzi, mbona maisha yake ameshabadilika? Kumbe kuna baadhi ya watu walisimama wakaomba.
Leo mtoto anakula matunda, sema amen.
Amina.
Biblia inasema Daudi akawekeza vitu. Mungu akamwambia Daudi, sikiliza, ninajua kwenye moyo wako unatamani kunijengea, lakini wewe umepigana vita sana, wewe umemwaga damu sana, na hata kama ukinijengea hiyo nyumba utakayonijengea mimi sitaweza kukaa, maana nikitazama hivi nitaona damu, nikitazama hivi nitaona damu, nikigeuka hivi nitaona damu. Lakini usiogope, wewe ni mtumishi wangu, umewaza kitu kizuri sana, lakini nataka nikwambie, atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayenijengea nyumba, na mimi nitakaa pale, na mimi nitaibariki pale, na mimi nitastarehe pale. Biblia inasema Daudi hakukasirika, Daudi akawekeza vitu kwa ajili ya nyumba ya Bwana ambayo yeye hataijenga, ni watoto wake wataijenga. Jifunze kuwekeza maombi kwa ajili ya watoto wako, maombi kwa ajili ya familia yako. Yawezekana ukastruggle kwenye maisha kama mzazi, usiwahi kumiliki gari, usiwahi kumiliki nyumba, usiwahi kumiliki chochote, lakini yale maombi utakayowekeza, majira ikifika, Mungu atawainua watoto wako, wataendesha magari, mama utakaa pembeni, wataendesha magari ya kifahari, watakuwa na nyumba za kifahari, kwa sababu mama uliwekeza maombi mengi kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo watoto watakapobarikiwa ni wewe umebarikiwa, wakiinuliwa ni wewe umeinuliwa. Majira ikifika, yawezekana wewe usione chochote kinatokea kwa maisha yako, lakini ukaona kwa watoto wako mambo makubwa yanatokea. Kwa hiyo yale matunda utakayoyaona kwa watoto wako lazima utashiriki, kwa sababu kuna vitu uliwekeza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Jifunze kutembea na majira, kwa sababu ndani ya majira kumebeba kusudi la Mungu kwa maisha yako.
Amina.
Ndani ya majira kumebeba hatima yako. Ndani ya majira kumebeba mtazamo wa maisha yako. Ndani ya majira kumebeba taswira mpya juu ya maisha yako. Ndani ya majira kumebeba muonekano mpya ndani ya maisha yako.
Ndiyo.
Ndani ya majira kumebeba maono, maono mapya.
Amen.
Majira mapya hayaji tu hivi hivi ili uyaone alafu basi. Majira nimesema yanakuja na fursa nyingi, yanaweza yakakuunganisha na watu sahihi, ukawa wewe kwenye eneo la uchumi hauwezi kulia tena. Yanaweza yakakukutanisha na watu sahihi kwenye maisha yako, na kupitia hao watu wakabadilisha historia. Sikiliza nikwambie, nataka kufanikiwa.
Ndiyo.
Mambo haya,
Matatu.
heshimu, sema Mungu.
Mungu.
Heshimu nani?
Mungu.
Alafu heshimu watu,
Amina.
alafu heshimu familia yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Heshimu Mungu, heshimu watu, heshimu familia.
Yako.
Hautafanikiwa wewe kama wewe. Lazima kuna mtu awe nyuma yako, lazima kuna mtu asimame badala yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata Yesu alipokuja duniani, angekuja yeye kama yeye, tusingemuelewa. Hata mimi nisingemuelewa, hata wewe ungekuwepo kipindi hicho usingemuelewa. Kwa hiyo Yesu ili aeleweke, ilibidi Yohana Mbatizaji atangulie, aanze kutengeneza njia. Sema amen.
Amina. Amina.
Kanuni ya mbingu ili ufanikiwe, kuna watu lazima wasimame badala yako.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo lazima uheshimu watu, kwa sababu hujui nani Mungu atamtumia ili wewe uchumi wako uinuliwe, ili wewe maisha yako yainuliwe, ili wewe kazi zako zifunguke, ili wewe biashara zako zibadilike.
Amen. Amina.
Kwa hiyo Mungu anatumia watu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sikiliza nikwambie, wangapi wanaamini Mungu anabariki?
Amen.
Amina.
Narudia tena, wangapi wanaamini Mungu anabariki?
Amen.
Amen.
Mungu alishawahi shuka akakubariki wewe? Yaani alishawahi shuka huko mbinguni akakwambia chukua gari, chukua nyumba, chukua biashara. Alishawahi kushuka? Si hajawahi kushuka.
Hapana. Ndiyo.
Mungu anamtumia nani?
Mtu.
Heshimu watu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi hao watu wana madhaifu gani, haijalishi watu wana mapungufu yapi, waheshimu tu. Ana mapungufu yake, mheshimu. Mungu ana tabia ama tabia ya Mungu, anaweka muujiza wako kwa mtu ambaye ulishawahi kugombana naye, mlishawahi kuachana.
Amina.
Tabia ya Mungu anaweza akaweka majibu ya maombi yako kwa mtu ambaye unasema sitaki hata kumuona.
Amen.
Majibu yako yako pale. Ndio maana Waswahili wanasema usitukane wakunga. Sema amen.
Amina.
Wamama, si mnaelewa hiyo?
Amina.
Ukajishaua pale na tumbo lako pale leba na kuweka alama, karudi ananyamaza tu. Siku umekuja na tumbo lako unaunganishwa na shetani alivyo mshenzi, anakuunganisha na yule ambaye ulishamtukana, anakucheka, anasema akizaa huyu nitamkomesha. Yaani ile siku sukuma ndo katoto kananyongwa, sukuma unaambiwa kalishafia tumboni, kumbe ulitukana mkunga. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima uwaheshimu watu, kwa sababu watu Mungu anawatumia ili maisha yako yaweze kuinuka ama yaweze kubadilika. Mungu kanuni yake, kanuni ya Mungu ama kanuni ya mbingu, ili uweze kuona baraka za Mungu. Mungu anagusa mtu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anainua mtu kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo lazima uheshimu Mungu, alafu lazima uheshimu mtu, alafu lazima uheshimu familia yako.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako heshimu familia yako.
Heshimu familia yako.
Usiseme hivi, yani mimi sielewani na mama yangu. Wacha upuuzi. Hiyo ni laana.
Kabisa.
Usiseme sielewani na baba yangu. Yaani wewe uelewani na baba yako kwa sababu ya nini? Yaani baba akuzae, si ujifanye tu mjinga. Hata kama ana mapungufu yake, wewe jifanye tu mjinga.
Kabisa.
Huyu ni baba.
Amina.
Pamoja na mapungufu lakini ni baba.
Ndiyo.
Pamoja na mapungufu lakini ni mama.
Amina.
Tengeneza mahusiano mazuri, kwa sababu kesho kuna jambo unaweza ukafanya akahitajika mama.
Yes. Ndiyo. Amina.
Sikiza nikwambie. Na mtumishi mmoja anza kulalamika, akianza sijui kunyamaza tu bila sababu yoyote, utaenda kwenye maombi, utatengeneza marafiki wengi, lakini kama nyumbani kwenu kuna shida, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna ukuta.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hakuna baraka inaweza kuja kwako. Hakuna baraka inaweza ikaja kwa maisha yako. Mungu akitaka kukubariki, shetani ni mshtaki wetu. Biblia inasema shetani anaenda na ile hati ya mashtaka, anamuuliza Mungu, nataka umbariki nani? Nataka nimbariki huyu kijana. Ana mahusiano mazuri na Mungu, alafu anapenda watu, alafu shetani anamwambia soma hapa. Mungu anasoma, anamwambia wewe, si umesema, si imeandikwa waheshimu baba yako na mama yako, siku zako huko zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa huyu amheshimu mama yake, unambarikije? Soma mwenyewe. Mungu akiangalia hivi anasema da, kwa kweli hapana. Shetani anaendelea kukukamatia hapo kwa mpaka uende ukatengeneza.
Kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati, kila kusudi chini ya mbingu.
Hivi wangapi wanajuaga sisi tulikwishaga kubarikiwa? Wangapi wanaamini sisi tulishabarikiwaga siku nyingi? Wangapi wanaamini sisi tulikwisha kufanikiwa?
Amen.
Amen.
Unajua una matatizo sana.
3:1. Endelea kunisomea pale.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi Chini ya mbingu, wakati wa kila kusudi. Majira yamebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kanisa sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako majira yamebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Majira yamebeba kusudi la Mungu Juu ya maisha yako.
Hebu endelea chini kidogo.
Na wakati wa kuzaliwa,
Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa.
wakati wa kufa, Wakati wa kupanda,
Mwambie mwenzako kuna wakati wa kuzaliwa,
kuna wakati wa kuzaliwa,
alafu mwambie kuna wakati wa kufa.
Kuna wakati wa kufa.
Sikiliza nikwambie, sio ukafa leo, eh? Yaani Biblia inasemaje?
Wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia, Wakati wa kucheka.
Wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia. Mwangalie mwenzako, mwambie uko kwenye wakati gani?
Upo kwenye wakati gani?
Sema amen.
Amen.
Au yupo kwenye wakati wa kulia. Kila mtu ana wakati wake. Inawezekana wewe ukacheka, yeye akalia. Kwa hiyo na wakati mwingine yeye anaweza akawa anacheka, wewe unacheka, yeye analia. Hata kama ukimfariji bado hawezi kufarijika kwa sababu ni wakati wake wa kufanyaje? Wa kulia.
Kulia.
Sema amen.
Amina.
Hebu endelea chini kidogo.
Wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutokumbatia,
Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa hiyo kuna mambo yakitokea ni wakati wa kunyamaza, nyamaza.
Na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Yaani mume wangu simpendi. Watu wa rohoni wanaangalia, labda ndo wakati mwingine. Mwanzo 21:1-7. Soma Mwanzo 18. Tukimaliza hapa ni maombi. Ehe, soma.
18:1. Bwana akamtokea Abrahamu,
Bwana akamtokea nani?
Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni, mlangoni pa hema.
Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi Haya yalikuwa ni majira ya Ibrahimu. Mungu alipomtokea Ibrahimu akajua Mungu hajanitokea hivi hivi, haya ni majira. Alipogundua ni majira, kuna kitu alikiandaa, kuna kitu alifanya. Endelea kusoma.
Mchana wa hari akainua macho yake, akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki.
Mchana wa hari akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio. Kwa nini aliwalaki? Kwa sababu Ibrahimu alijua haya ni majira yangu, haya ni majira yangu.
Amina.
Mungu akamtokea, akaona watu watatu. Ibrahimu akawakimbilia, akaenda kuwapokea, lakini akajua pamoja na hao watu wamenitembelea, lakini haya ni majira. Sema watu kwa ajili yako, sema amen.
Amina.
Atainua watu kwa ajili yako, sema amen kanisa.
Amina.
Biblia inasemaje hapo chini?
Kutoka mlangoni pa hema akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako,
Kutoka mlangoni pa hema akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, kanawe miguu, kapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula.
na kuomba usinipite sasa. Sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo kidogo,
Mwambie mwenzako nitaleta chakula.
nitaleta chakula, nitaleta chakula,
Sema nisikie. Ah, sisikii. Sema vizuri.
nitaleta chakula.
Nitaleta chakula. Ibrahimu alijua hii majira haitakiwi inipite. Ibrahimu alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu. Biblia inasema Mungu alimbariki Ibrahimu kwa fedha, kwa mifugo na kwa dhahabu, lakini Ibrahim hakuwa na uzao. Sema amen.
Amina.
Hakuwa na nini?
Lakini Ibrahimu aliyajua majira. Ibrahimu pamoja na hakuwa na uzao, lakini aliyafahamu majira, aliyatambua majira. Yawezekana huko hapa kuna kipindi unakipitia ambacho ni kigumu, lakini yajue majira, yafahamu majira, yatambue majira.
Amina. Amina. Amen.
Mungu anawainua watu sahihi kwa ajili yako, lakini anatazama ni majira gani ukutane na watu wa aina gani, ni majira gani, una mahitaji gani, na hayo mahitaji yako ukutane na watu wa sampo gani.
Yes. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ibrahimu aliyafahamu, na Mungu kwa sababu alijua ni majira, akainua watu kwa ajili ya Ibrahimu. Alipoinua watu kwa ajili ya Ibrahimu, alijua Ibrahimu anahitaji nini. Kwa aliwainua watu ambao wana uwezo wa kumvusha Ibrahimu kwenye kile alichokuwa anahitaji. Kwa hiyo Mungu anapoinua watu kwa ajili yako, akiyatazama majira, anajua majira haya, huyu bwana anahitaji kazi, huyu bwana anahitaji kampuni, huyu dada anahitaji mke, mchumba, huyu kijana anahitaji mke, huyu anahitaji huduma, huyu anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo Mungu akiinua watu, anainua watu ambao wamebeba kusudi la maisha yako, wamebeba majibu ya mahitaji yako. Kwa hiyo watu wanakuja kwako kwa majira kulingana na uhitaji wako. Sema amen. Watu wanakuja kwa majira kulingana na uhitaji. Kwa wakati huo ulipokutana na fulani, ulikuwa na uhitaji gani? Labda mimi nilikuwa nahitaji biashara, unashangaa unainuliwa kwenye eneo hilo. Ulikuwa unahitaji kazi, unashangaa unainuliwa kwenye eneo hilo. Ulikuwa unahitaji kampuni, unashangaa unainuliwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kila jambo lina majira. Kwa hiyo Ibrahimu alipokutana na wale malaika akawalaki, akawakaribisha nyumbani kwake, akawaambiaje? Ni Baba Paulo umemkumbuka au ni nani?
Mstari wa 5.
Akamwambiaje? Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee.
Nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Wakasema, haya fanya kama ulivyosema.
Wakasema haya fanya. Angalia, alipowakaribisha wanamwambia Isee, naomba mkaribie kwangu, lakini kuna kitu kidogo nataka niwaletee muweze kuburudisha mioyo yenu. Wale watu wakamwambia, kwa sababu ni majira yako, fanya kama ulivyosema. Sema amen.
Amina.
Kwa sababu ni majira, fanya kama ulivyosema. Unajua majira yako yakifika, milango ya uchumi itakuwa tu wazi, milango ya baraka itakuwa tu wazi, milango ya mafanikio itakuwa tu wazi. Jua namna ya kutembea, yaani jua namna. Oh, we. Sikiliza nikwambie, kumaliza mwaka na kuanza mwaka ni jambo la kiroho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Jua tunapomaliza mwaka tunatoka kwenye haya majira, tunaingia kwenye majira mengine.
Amina. Amina.
Kwa usipoyafahamu ama usipojua namna ya kutembea kwenye majira, kuna baadhi ya vitu haviwezi kutokea kwa maisha yako. Kuna baadhi ya mambo hayawezi kubadilika kwenye maisha yako. Ibrahimu alipowaona wale malaika akajua haya ni majira, haya ni majira.
Amina.
Aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia Ibrahimu akafanyaje?
Ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri. Akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru.
Akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku ngapi? Ehe, kama Mungu Endelea.
Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100.
Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka mingapi?
Alipozaliwa mwana Mwana wake Isaka.
Alipozaliwa nani? Ehe, Sara akasema, Mungu amenifanyia nini?
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Kicheko.
Na wewe ninakutabiria Mungu akufanyie mwaka huu kicheko. Kwenye biashara yako ufanyiwe kicheko, kwenye ndoa yako ufanyiwe kicheko, kwenye kazi yako ufanyiwe kicheko, ofisini kwako ufanyiwe kicheko. Mungu akuunganishe na kicheko mwaka unaokuja. Sema amen.
Usiwe ni mwaka wa kulia, wa kulia, wa kulia. Mungu akuunganishe na kicheko. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wanaamini mwaka unaoanza wataanza kwa kicheko?
Amen.
Wangapi wanaamini mwaka unaoanza hawatalia tena?
Amen.
Ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawe kwako kama ulivyoamini.
Amen.
Mungu akuunganishe na kicheko.
Yes.
Wewe na uzao wako, wewe na familia yako, wewe na kazi yako, wewe na ndoa yako, wewe na uchumi wako, historia ya maisha yako ikabadilike.
Amina. Amina. Amen. Amina. Yes. Amina. Ndio.
Sema amen.
Amina. Yes.
Amen.
Amina.
Mwaka unaoanza ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Amina. Amen.
Mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Amina. Amina.
Neno la mwaka 2024, mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Ndio. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni mwaka wa kuunganishwa na nini?
Na kicheko.
Ni mwaka wa kuunganishwa na nini?
Na kicheko.
Tuliposema neno la mwaka 2023 ni mwaka wa maongezeko, mimi niliongezeka, mimi sijui wewe, ila mimi niliongezeka, mimi sijui wewe.
Ndio. Amina. Amen.
Si unaona ile pale?
Amen. Amina.
Na tunabadilisha ile tangazo, mwaka huu tunaweka mwaka wa kuunganishwa na nini?
Kicheko.
Na kicheko. Kwa hiyo ukiwa unacheka kwenye biashara yako, ujue ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
2024 ni mwaka wa kuunganishwa na nini?
Na kicheko.
Na kicheko.
Yes.
Sema kicheko.
Kicheko.
Yes, Mungu akupe kicheko.
Amina.
Maombi yako yajibiwe.
Amen.
Mungu akupe kicheko kwenye ndoa yako.
Amen.
Mungu akupe kicheko kwenye biashara yako.
Amina.
Mungu akupe kicheko kwenye huduma yako.
Amina.
Mungu akupe kicheko kwenye mpango yako.
Amina.
Mungu akupe kicheko kwenye uchumi wako.
Amen.
Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko kwenye kila eneo, kila eneo uunganishwe na kicheko.
Ndio. Amina. Amina. Yes.
Sema amen.
Amina.
Mimi nina maombi matano na sikwambii, nitakwambia yakishakuwa yamefanyika. Sema amen.
Amen.
Naamini vile nimemuomba Mungu tayari amenijibu. Mimi naamini tayari yale maombi yamejibiwa, lakini yatakapoonekana sasa ndipo nitakapo kueleza.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Rudia tena.
Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Rudia tena.
Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Rudia tena.
Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Huyu mtu aliyetoka alikuwa amekaa. Ni mwaka wa kuunganishwa na nini? Yeah. Uwe na mahitaji. Hata kama ulinipa yale nayaombea, uwe na kopi. Mungu akifanya unatiki. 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 Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen kanisa.
Amina.
Mungu akifanya unafanyaje?
Unatiki.
Alafu uwe na imani. Usitembee bila imani. Kuwa na imani. Kinachoachiliwa madhabahuni, neno la Mungu limejitosheleza. Mungu akisema mwaka unaoanza ni lazima ucheke. We labda kama utataka kulia, shauri yako. Lakini mimi najua mwaka unaoanza, shetani apende, shetani achukie, mimi lazima nitacheka.
Ndio.
Na familia yangu nitacheka.
Amen.
Na watumishi wangu nitacheka.
Amen.
Na kanisa litacheka.
Amen.
Sema amen. Ya, hiyo ndiyo imani ambayo niko nayo. Na wewe lazima uamini hivyo.
Amina.
Mwaka unaoanza ni kicheko kwa maisha ya kwako. Sema amen.
Amina.
Naomba nimuulize huyo baba, msimamishe. Sikiliza, mwaka huu shetani apende asipende, lazima ucheke.
Yes. Amina.
Lazima ucheke.
Amen.
Lazima ucheke, nasema.
Amen.
Kwenye mahusiano yako lazima ucheke.
Amen.
Kwenye ndoa lazima ucheke.
Amen.
Biasharani utacheka.
Amen.
Kwenye ofisi yako utacheka.
Amina.
Watu wakikuuliza kwa nini unacheka, Namwambia ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Yes.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ukiwa unatembea utajisikia kucheka.
Amina.
Wakikuuliza kwa nini unacheka, we mwambie huu ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko.
Ndio. Yes. Amina.
Hata Sara alicheka, lakini baadaye anasema Mungu amenifanyia kicheko.
Ndio. Amina.
Kama Mungu alifanya kicheko kwa Sara na kuangalia mazingira, Mungu angalii mazingira unayopitia.
Ndio. Yes.
Majira ikifika, anaachilia kicheko kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Mungu lazima afanye.
Amina.
Mungu lazima afanye.
Amina.
Zaburi 126:2. 126:2. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Mwingine afungua Ayubu 8. Ayubu 8. Lakini wewe fungua Zaburi 126:2.
Ndipo kinywa chetu
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema
Mwaka 24 Mungu ajaze kinywa chako kicheko. Nasema tena 2024 kinywa chako kijazwe, kijazwe kicheko. Ukiwa kwenye maombi, kinywa chako kijazwe kelele za furaha na shangwe. Ukiwa mlimani, kinywa chako kijazwe kicheko kwenye maisha yako. Ukawe ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko kwenye kila eneo la maisha yako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Nasema mwakani ni mwaka wa nini?
Wa kicheko.
Kuunganishwa na nini?
Wa kicheko.
Mwaka uliopita tulisema ni mwaka wa nini?
Ongezeko.
Maongezeko.
Maongezeko. Si tulipata maongezeko?
Amen.
Watoto, hiyo si maongezeko?
Amen. Amen.
Amina.
Magari, hiyo si maongezeko?
Amina.
Nyumba, hizo si maongezeko? Wa kicheko kwenye maisha yangu. Watu wakisema maisha magumu, mimi nitacheka, mimi nitafurahia, kwa sababu ni mwaka wa kicheko kwenye maisha yangu. Hey, Bwana Yesu. Hey, Bwana Yesu. Hey, Bwana Yesu. Hey, Bwana Yesu. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Ninatabiria maisha yangu 2024 yatakuwa ya mabadiliko, yatakuwa ya mabadiliko. Nitabadilika kimawazo, kimtazamo, kiroho, kimaisha, nitabadilika. Bwana Yesu, kila neno lililotamkwa 2023 wakasema nitavuka nalo 2024. Bwana Yesu, ninakataa, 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 ninakataa. Walisema nitakuwa masikini, ninakataa kwa damu ya Yesu. Walisema sitaolewa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Walisema sitafanikiwa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Walisema magonjwa yataniandama, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walisema madeni yataniandama, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Walisema ni mwaka wa huzuni, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. 2024 ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko, na kicheko, na kicheko ofisini kwangu, biasharani kwangu, kazini kwangu, kwenye afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wangu na waunganisha na 2024 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mwaka wa kicheko, ni mwaka wa kicheko. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, natabiri Yangu itamiliki pesa, itakamata pesa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono yangu itamiliki fedha na dhahabu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Eh, Bwana Yesu, mikono yangu itafanya biashara za maana, mikono yangu itapokea pesa za maana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Eh, Bwana Yesu, miguu yangu ninaiambatanisha 2024 ninavuka na miguu yangu, natamka kwenye miguu yangu, kwenye miguu yangu, kwa maana Mungu alisema na Yoshua akasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu atamiliki, atatawala, kwa sababu ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Miguu yangu naiunganisha na mwaka 2024 kila mahali nitakapokanyaga kibiashara, kihuduma, kiuchumi, niunganishwe na kicheko, niunganishwe na kicheko, niunganishwe na kicheko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba zilizonizuia katika ulimwengu wa roho, wakasema 2024 nitavuka, lakini miguu yangu itabaki 2023 kwa damu ya Yesu ninavuka na miguu yangu, ninavuka na miguu yangu, ninavuka na uchumi wangu, ninavuka na biashara yangu, ninavuka na watoto wangu, ninavuka na ndoa yangu. Tembea kwa ishara ya kuvuka, tembea kwa ishara ya kuvuka. Sema ninavuka na biashara na huduma yangu na uchumi wangu na kazi yangu na mipango yangu na elimu ya watoto wangu, navuka nayo, ninaelekea 24, ninaelekea kuunganishwa na kicheko 2024. Ee Bwana Yesu, mizimu ya kwetu haiwezi kuzuia, madhabahu haiwezi kuzuia kila maneno waliotamka wakasema 24 sitaiona. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimeiona, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimemiliki, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimefanikiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Lile gari langu, lile gari langu lililozuiliwa pale bandarini ninalipokea, maana ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Kile kiwanja kilichozuiliwa, ile kazi iliyozuiliwa, ile biashara iliyozuiliwa, wale wateja waliozuiliwa, nawapokea, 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 nawakaribisha, maana ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa kwa damu ya Yesu. Ni mwaka, ni mwaka naunganishwa na kicheko, na kicheko, na kicheko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kuunganishwa na kicheko, omba kwa jina.